Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukitaka ufanikiwe, you have to accept ukweli. Mbaya zaidi, sisi wa Tanzania na Simba yetu na watu wote, ukisema ukweli unachukiwa. Lakini kiukweli lazima tukubali kujisaisha, tusajili wachezaji wazuri, dirisha dogo, hata kama ni maingizo manne au matano ambayo yatusaidie tuvuke hapa. Simba haijaferi kuqualify kwenda robo finali, inaweza ikafaulu kwa sababu tuna michezo mitano kwa hesabu, lakini tukubali kubadilika kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, wa viongozi wenyewe wa Simba, yani Salim Salim TRY AGAIN Buhene akubali kubadilika, Mwangungu Murtaza Mangungu akubali kubadilika na uongozi wake wote, klabu ya Simba akubali kubadilika na watu wengine wote kina Kajula wakubali kujisaisha.
Yaani msajili mpaka viongozi.
Tukikubali wote kujisaisha, timu itafanya vizuri. Lakini tunataka wewe unataka ujisaishe, mwenzako hataki, utafanikiwa? Eh? Tujisaishe, tusonge mbele. Bado tuna nafasi, michezo mitano, alama kumi na ngapi? 15.
Na moja mnayo tayari.
Yes. Kwa hiyo tuna alama moja kuna alama 18. Kama tukifanikiwa kushinda michezo yote mitano tufanye. Kwa hiyo tujisaishe bado mapema. Hii ni alama kwamba kama leo kuna ardhi yetu ya nyumbani hatupati matokeo, utapata ardhi ya Mohamed wa tano Casablanca Morocco. Utapata matokeo kuna ardhi ya Jwaneng Galaxy Gaborone. Utapata matokeo pale ASEC Mimosas Ivory Coast. Huwezi. Timu haina muunganiko, haina chemistry. Viongozi wa Simba walete mwalimu wa viungo mzuri. Hawa waliopewa timu hawatoshi bado. Simba ni timu kubwa. Unaona vizuri? Tumepata kocha mkubwa mwenye CV kubwa Afrika. Wampe watu kufanya nao kazi ili wasije wakamwabisha. Bana fira zetu sisi kama wanachama tunapeleka nani? Si viongozi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba rishafu ya kikosi. Na kutolea mfano, ukiangalia hapa Simba tuna mapungufu mengi sana ya maeneo ya kiufundi. Unaelewa? Kuanzia kwenye eneo la uzuiaji, ukabaji. Ndio maana kila mechi tuna concede nini? Goli. Maana yake eneo la uzuiaji ni tatizo ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kama eneo la uzuiaji ni tatizo ndani ya klabu ya Simba, nani anatakiwa kurekebisha hilo? Haya, ni misimu miwili tunalia na kiungo wa chini. Simba na defense midfielder? Hapana, waandishi wa habari mmekuwa mkinifuatilia kwamba kila mwaka tunazungumzia kiungo wa chini wa Simba. Hatuna really typical defensive midfielder kama ambavyo alikuwepo Gerson Fraga, Tadeo Lwanga pamoja na James Kotei. Na matatizo ya Simba yanaanziaga pale katikati, kushuka chini, kuna eneo la kiungo ukabaji mpaka chini. Lakini viongozi wetu wakienda kwenye usajili, wanasajili majina, hawasajili wachezaji. Sasa wanataka umlaumu nani? Lazima ulaumu viongozi kwa sababu ndio wajibu wao, hawajatekeleza. Kwa Simba hii kaka, kuchukua ubingwa msimu huu ni ngumu. Lazima tukubali.
Wa ligi kuu.
Yes. Otherwise tubadilike sana na kazi kubwa ifanyike.
Lakini watu wametoka tatu alafu nyinyi mnatoa sare.
Hapana tatu away. Yaani Simba tungetoa madraw hii draw away. Tungeshangilia mji mzima na mziki mingewasha tukacheza.
Wao huwezi kutuachia muziki.
Siwezi kwa sababu draw nyumbani ni kufungwa, maana yake ni kuferi kwa hali ya juu sana. Unaelewa? Tunapata goli, tunashindwa kulilinda. Wachezaji tempo yao iko chini, speed yao iko chini, iko very down. So how can tunafanyaje? Yani tunafanyaje tufanikiwe?
Hapo sasa ndo tunachotaka sisi.
Wachezaji wameingia, unaona ASEC Mimosas, sabu alizozifanya sabu tano, kaingiza wachezaji new young players wana speed, running with ball, with anticipation, dribbling with speed. Unaelewa vizuri? Wana accuracy, brain fastness kwa sababu ya umri walionao. Ndio wameenda kubadilisha matokeo. Umeona hata goli lao ni goli la namba, limetoka point A, point B, point C wakascore. Yaani goli linaelezeka. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kama Simba sio mpira wetu huu na hii sio timu yetu.
Ya nani sasa?
Hatujui ni timu ya nani, sababu Simba haichezi hivi. Sio unanielewa vizuri? Simba na mpira wake uwanja wa nyumbani kwa Benjamin Mkapa, ASEC mechi ya leo ipaswa kutoka point 3. Sasa ndio alama hii tunampelekea nani?
Na magoli sio chini ya matatu.
Leo Kibu Denis ndio star wa Simba. Akitoka tu Kibu Denis tunafungwa. Uongo? Katoka Kibu Denis leo tumefungwa. Mechi ya Yanga ametoka tukafungwa. Maana yake ndio mchezaji ambaye fitness level yake iko juu kuliko wachezaji wote wa Simba. Maana yake anaweza kurototi uwanja mzima, pesi ya kushoto, pesi ya kulia, defensive, eneo la mbele peke yake. Na alipokuwepo unaona mabeki walikuwa wapandi, viungo kwa wapandi wa ASEC Mimosas. Katoka tu kila mtu. Timu nzima wakabaji wawili au mmoja, utafanikiwaje?
Kwa timu kubwa kama hii ambayo inaongoza kwa kutoa vipaji wachezaji wakubwa barani Afrika, tumefeli pakubwa. Sio nzuri. Kuna maboresho makubwa tunatakiwa tuyafanye kama klabu. Kwanza wachezaji zaidi ya 9 pale hawatakiwi kuwepo Simba.
Ila huwezi kuwataja kwa majina.
Siwezi kuwataja, wewe mwenyewe unajua babu. Wachezaji kama 9 hawatakiwi kuwepo pale Simba.
Nani na nani, sio wengine wageni.
Sio nzuri. Kwa hiyo wachezaji kama wale hawataki kuendelea kuwepo. Umri umeshapita. Mpira wa spidi, dirty football hawezi, kwa sababu mwili unataka, akili inataka, mwili unafanyaje? Unakataa. Na dunia sasa hivi mpira ni wa spidi. Si umeona vijana wadogo wameingia wanne tu wakabadilisha hali ya hewa pale, tukafungwa, tukawakabia macho.
Na moja mkaliko.
Ni ujumbe gani ambaye kocha mpya mnampa sasa, kocha aliyeingia Simba? Ni kutokana na mchezo leo, ni message gani inabidi aipate na nini ambacho nafikiri cha kwanza akifanye?
Yes, huyu kocha mpya anayekuja, mimi kama ni kocha mpya naomba viongozi wa Simba nisajilieni watu wafanyao kazi.
Bado sio dirisha la usajili hili.
Tarehe 15 dirisha inafunguliwa, haujui?
Najua.
Bado wiki mbili wewe.
Sasa tuna mechi kwanza hapa kabla ya kufika huko.
Mpaka tarehe 15 kwa cheza mechi mbili. Kwa hiyo wafungue dirisha ya usajili, tusajilie quality player, replacement ya wachezaji mbadala ambao wana uwezo. Lakini kwa kucheza huu tunadanganyana. Hatuwezi kufika kokote bana, hati ni uongo. Sio nzuri. Hatufiki kokote. Unaona replacement ya Shomari Kapombe ni nani?
Mwenda
Makosa aliyofanya leo umeona pale?
kwa bora akapombe.
Makosa ya kitoto mengi anafanya pale nyuma. Kuna kosa akafanya kidogo a concede goal, uongo. Hujaliona? Anarudisha ndani. Mchezaji gani huko wewe ni wing back wa kulia, unakabia ndani, unarudishia ndani. Sisi tunaelewa vizuri. Lazima tukubali kujisahisha ili tufanikiwe, na ukitaka ufanikiwe you have to accept ukweli. Mbaya zaidi sisi wa Tanzania na Simba yetu na watu wote, ukisema ukweli unachukiwa. Lakini kiukweli lazima tukubali kujisahisha, tusajili wachezaji wazuri, dirisha dogo, hata kama ni maingizo 4 au 5 ambayo yanatusaidia, yatusaidie tuvuke hapa. Simba haijaferi kuqualify kwenda robo finali. Inaweza ikafaulu kwa sababu tuna michezo mitano kwa hesabu, lakini tukubali kubadilika kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, wa viongozi wenyewe wa Simba, yani
Yaani msajili mpaka viongozi.
Salim TRY AGAIN Buhene akubali kubadilika, Mwangungu Murtaza Mangungu akubali kubadilika na uongozi wake wote, klabu ya Simba akubali kubadilika na watu wengine wote kina Kajula wakubali kujisaisha. Tukikubali wote kujisaisha, timu itafanya vizuri. Lakini tunataka wewe unataka ujisaishe, mwenzako hataki, utafanikiwa? Eh? Tujisaishe, tusonge mbele. Bado tuna nafasi, michezo mitano, alama kumi na ngapi? 15.
Na moja mnayo tayari.
Yes. Kwa hiyo tuna alama moja kuna alama 18. Kama tukifanikiwa kushinda michezo yote mitano tufanye. Kwa hiyo tujisaishe bado mapema. Hii ni alama kwamba kama leo kuna ardhi yetu ya nyumbani hatupati matokeo, utapata ardhi ya Mohamed wa tano Casablanca Morocco. Utapata matokeo kuna ardhi ya Jwaneng Galaxy Gaborone. Utapata matokeo pale ASEC Mimosas Ivory Coast. Huwezi. Timu haina muunganiko, haina chemistry. Viongozi wa Simba walete mwalimu wa viungo mzuri. Hawa waliopewa timu hawatoshi bado. Simba ni timu kubwa. Unaona vizuri? Tumepata kocha mkubwa mwenye CV kubwa Afrika. Wampe watu kufanya nao kazi ili wasije wakamwabisha. Watu gani? Wachezaji wazuri, quality player, benchi la ufundi nzuri, mwalimu wa fitness nzuri. Unaelewa? Na wamwachie afanye maamuzi yake yeye kama coach, aamue nani ampange nani asimpange ili timu twende mbele. Lakini tukielekeza siasa za kufumbiana macho, hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuambie watu kweli kwamba ili tufanikiwe lazima tukubali kujikosoa, na kujikosoa ni sehemu ya nini?
Asante. Dokta, asante.
Yaani Ali Salim, Kapombe, Shabalala, Enoki Inonga, Che Malone Fondoh, Ngoma, si ndio hawa, Kanuti juu, Chama, Saido, Kibu Denis, Baleke, si ndio timu iliyocheza na National? Moses Phiri si ndio hawa anafanywa sabu, Miquissone si ndio huyu huyu? Leo yani wachezaji utafikiri wametoka guest. Yaani wachezaji wa Simba utafikiri wametoka guest ndio wanakuja hapo uwanjani. I swear to God tunaumia. Yaani sisi tunaumia, wachezaji utafikiri wametoka guest ndio wanakuja uwanjani hapa. Yaani timu inapotea utafikiri haifanyi mazoezi. Hivi kweli ndio uhalisia wa Simba ule? Simba tulikuwa tunaogopwa. Hakuna timu inayokuja kwa Mkapa hapa, yani waje kama wao wanavyokuja.
Timu inakuja zina relax. Hawa jamaa walikuwepo Golden Tulip. Mimi nimekutana nao uso kwa macho. Kweli timu inayokuja kuja kucheza na Simba kwenye klabu bingwa ije ikae Golden Tulip bado? Wangejificha mapolini huko, walikuwa wanatuogopa. Lakini sasa hivi nowadays there is no anyone who cowards with Simba. Hakuna mtu anayeogopa sasa hivi Simba, na tunapoelekea ndo pabaya zaidi.
Kwa nini tunapoelekea ni pabaya zaidi?
Sasa nyumbani ndo tumecheza hivi, haya huko tunakokwenda na wale mabwana wale tuna visasi nao. Si ndo alotutoa? Kwani Jwaneng Galaxy tunakwenda sasa hivi, si ndo alitutoa hapa? Na kule tuliwafunga mbili, waona fikiri nini kinachoenda kutokea? Na Jwaneng Galaxy kamtoa nani? Jwaneng Galaxy kamtoa Orlando Pirates ambaye sasa hivi kwenye ligi anashika nafasi ya 3 South Africa. Ujinga ndo huu. How we going to compete with them? Unatoka na Jwaneng Galaxy unapanda ndege unaenda kukutana na Wydad. Timu hii ikacheze na Wydad sasa hivi kwa hali waliokuwa nayo. Yaani tunaumia. Yaani wajitathmini tu, wanatakiwa wajitathmini. Yaani hata mwalimu anayekuja, yaani ni kazi bure, wanamtia hasara bosi. Umeelewa? Yaani wanamtia hasara bosi. Hebu angalia yule kocha shingapi yule? Kocha ni mkubwa mno. Amekuja sasa kweli ndio timu ndio ile.
Anakuja kushinda mataji na mnyama makubwa barani Afrika.
Anakuja kushinda. Yaani mimi naamini wale wachezaji sio wabovu. Yaani kuna shida, wao wanatakiwa wajitathmini. Tatizo liko wapi? Kocha anakuja mkubwa, wachezaji wale ni wakubwa. Wao ucheze na National Al Ahly, beki ile ile ndio iloikaba beki ya timu namba 1 barani Afrika. Fuadi ndio ile ile. Mamelodi Sundowns ikashindwa kupata hata goli 2 kwa National Al Ahly. Kaambulia goli moja tu, tena nje ya mita 20. Lakini Simba goli 3. Goli 3 tumewafunga sisi National, tumetumbukiza kwenye nyavu ya National goli 3. Mamelodi goli 1. Wameshindwa kufunga goli. Cairo, sisi tunaenda kupata goli Cairo. Leo niambie eti Simba yangu ndio hii kwamba Simba tu wachezaji wamechoka kwa wiki 2, wiki 3. How many days which passing through from African Football League? Teams ndio hii ilocheza. Kuna shida. Yaani wanatakiwa wajitathmini. All in all, viongozi wakae waangalie mambo yao.
Mimi nawapasua. Labda kamera zinikimbie mimi nawapasua tu hapa.
Yaani unajua neno kujitathmini lina maana kubwa sana kwa sisi wasomi. Umeelewa eh? Yaani tathmini ina maana kubwa.
Mimi nawapasua.
Kwenye tathmini inawezekana sawa, wewe ukiona kabisa kama klabu bwana sasa hapa ilipofikia, sawa, acha. Kwani si wamepita wengi wameiacha Simba? Sio lazima ukae wewe milele mpaka ufe, yani kwamba wewe unakufa utazikwa na sanda ya Simba. Achia timu, watu waendeleze timu. Umeelewa? Tathmini ina maana kubwa, wao ni wasomi wanaelewa nini maana neno kutathmini. Si umeelewa?
Kwa GBC na tumeona kabla mchezo wa leo tuliona taarifa zinatembea kwamba viongozi wa Simba walikutana na baadhi ya wanachama nyinyi na mkayazungumza na kuyajenga, ikaonekana kama utulivu umerudi, lakini na hapa tena narudia neno lile lile kwamba wajitathmini, na maana pale kile kikao akikuzaa matunda yoyote kwa klabu ya Simba.
Unajua wewe unaweza ukasema kwamba umekaa na watu kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia unaweza usiwepo. Umeelewa? Yaani uhalisia unaweza usiwepo. Yaani kikubwa watu walikuwa wanahamasishana tu tuje kwenye mechi hapa wapi wapi nani na nini na nini. Lakini tatizo halijulikani. Na ndio maana mimi nakwambia wajitathmini kwa sababu wao ndio wanaelewa tatizo. Yaani mimi na wewe hatuwezi tukajua tatizo la Simba hapa.
Lakini
Yaani what I know kwa mimi practical, mimi naiangalia Simba iliyotoka kucheza katika African Football League. Ndio nayoiangalia kwamba Simba wachezaji viwango vyao havina tatizo. Hakuna mchezaji anayeshuka kiwango ndani ya wiki 2 wiki 3. Kwani African Football League imesha lini? Simba leo mabango bado yapo. Simba ndio timu pekee ilitolewa kwa sheria, kwa kanuni. Lakini unapozungumzia TP Mazembe, unapozungumzia Enyimba, unapozungumzia Atletico de Luanda, watu wametolewa kwa kudhalilishwa. Na hao watu wa poti namba 1. Lakini mwangalie Simba, Simba katoka kwa kanuni. 3-3, sare sare. Umeelewa? Sasa tujiulize wale wachezaji wale ni wachezaji gani waliocheza na hao wanaocheza ni wachezaji gani? Umeelewa? Yaani wao tatizo wanalijua.
Sasa wakishindwa kujitathmini, tafsiri yake watakuja kupoteza watu humu ndani. Hakuna binadamu kila siku wewe aje mpirani, yani kabla ya mechi uanze kila siku unamhamasisha tu. Nini maana ya hamasa? Simba ilikuwa hitaji hamasa. Simba ilikuwa wanasubiria waambie tarehe bwana, klabu bingwa tarehe 5.
Tiketi zinaisha.
Tiketi zinaisha. Leo tiketi mpaka leo tiketi zinauzwa nje saa 10 tiketi zinauzwa. Wewe umeona wapi Simba ipi? Kwa hiyo akishindwa kujitathmini, maana yake tafsiri yake tunakuelekea huko ni kubaya. Hawezi kupata mtu humu ndani.
TV 64, asante sana.
Thanks a lot.
Unaona kama wachezaji wamechoka, maanake tukisema wamechoka sio kweli, lakini hawaoneshi ushirikiano. Mimi nahisi ndani ya klabu kuna tatizo. Sasa wili walitengeneze, maanake kwa hali hii hatuwezi kutoboa kwenda nusu finali, kwenda robo finali, hatuwezi kutoboa kwa hali hiyo. Timu kama hii hasa timu imechoka kabisa, unaiona wachezaji wanacheza kawaida, unakuja hapo unawapa nafasi ya kucheza.
Lakini ipo kwenye ligi ya mabingwa.
Ni sawa, iko kwenye ligi ya mabingwa, lakini Simba ni kitu kikubwa kwa hadhi yake ilivyotengeneza timu, sasa hivi iko juu sana, sio vitimu kama hivi. Sasa hivi Simba ilikuwa inazungumza na Al Ahly, Wydad, Mamelodi, ndio timu ambazo za kuzungumza nazo.
Sasa hivi mnapocheza mzungumzi.
Hivi ndio inatunyong'onyesha. Yaani inafikia hatua mimi mmoja hapo binafsi uwanjani mimi siji tena.
Ah bwana.
Kwa sababu viingilio vyetu tunatoa lakini hakuna chochote tunachokipata cha msingi. Inaumiza sana. Yaani imebaki jina, inaumiza sana.
Bwana, imebaki mbona mnacheza vizuri?
Hakuna kucheza vizuri. Usinaona mwenyewe, usimwangalia mpira. Mpira hauna morali, mchezaji anacheza. Yaani unaona tu anatembea tu uwanjani. Ngoma hamna kitu. Che Malone amebadilishiwa namba leo, kila akishika pasi anampa adui. Hakuna kinachofanyika. Hakuna mipango, management hamna. Yaani wachezaji wenyewe karibia wote walicheza pua kabisa yani.
Lakini unalalamika wenzako jana umechukua 3, wewe umepata sare, ilibidi ushukuru ufurahi.
Sawa, hili dimba hapa kwa Mkapa. Hatua ya kwanza sisi kwa Mkapa ni pointi 3 muhimu. Sasa inavyokuja kutuonesha hivi, yule tukienda kwake lazima tupige tu. Umeona?
Huyu Mimosas.
Ya, kwa sababu tumempa nafasi, amecheza, amefanya alivyofanya, sisi lazima tukaumie.
Vipi akina Chama leo umeonaje?
Yaani Chama siwezi kumzungumzia sana kwa sababu ameingia mwishoni kabisa na hakuwa na performance nzuri. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi wameniumiza sana, moyo wangu umeumia sana. Hawajaonesha kama ile ni klabu kubwa inahitaji matokeo muhimu, na nyakati kama hizi sisi tulitakiwa tupate matokeo ili kuijenga timu yetu. Lakini kwa hali hapa mimi ndo nakwambia hivi.
Mlitoka kupigwa 5, sare ya 1-1, sare ya 1-1, mashabiki kwenu moyoni huku kuna kuwaje huku?
Ndo tatizo linaloendelea. Yaani tunaumia vibaya mno. Tunaumia vibaya mno.
Vumilia wewe mwanaume.
Sawa, tunakuvumilia, tunavumilia, lakini sio kweli. Hii hatua tunayokwenda nayo sio kabisa. Viongozi wajitafakari, na kama hawawezi timu waache. Watu wanaitaka timu waiendeshe.
Usajili unakuja mwezi wa 12.
Hata usajili wenyewe si ndio usajili wenyewe za michongo hizo bwana.
Tunakuja usajili
Unasubiri wachezaji wameachwa huko, wamekaa mtu mwaka mzima hajaingia kiwanjani, unaenda kumsajili akupe nini?
akina Fabrice Luamba Ngoma.
Amechoka kaka, amechoka.
Kaka mpira huu tu.
Ndiyo ni kweli, lakini minaumiza sana ndani ya mioyo yetu.
Sasa kiujumla, sasa Simba yako hii unaionaje msimu huu?
Yaani hatutoboi.
Ah bwana.
Hatutoboi.
Ah bwana.
Ukweli ni huo.
Bado nafasi bado ipo.
Kwenda nafasi ipo, lakini inaonekana msimu uliopita nilipigwa 3 hapa na Raja Casablanca. Nikiwa uwanjani humo nimeshuhudia 3 tukiwa tumeloa, lakini nilikuwa na imani kujua hii timu lazima ifanye nini? Iende kufuzu. Lakini kwa kufungwa nao hapa kwa Mkapa, yaani mimi nahesabu tumefungwa.
Hamjafungwa bwana. Ah bwana.
Draw inatusaidia nini sisi?
1-1.
Sasa yeye akaenda hapo amechukua moja, akaenda kuchukua kule 3 sio na 4. Unafikiri sisi tunaweza tukaenda kuchukua matokeo kule? Haiwezekani tukachukua matokeo kule.
Unataka kuniambia shughuli yenu inaweza kuishia hapa kwenye msimu huu?
Yaani msimu huu ndio panaishi hapa hapa, hatua hii ndio yetu ya mwisho hii. Mimi sioni, yaani ukifanya masiala, tusipojipanga vizuri tunaweza tukaburuza mkia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba usajili unahitajika mkubwa.
Licha ya usajili, kwanza viongozi wawe na mshikamano. Unaweza ukasajili lakini kama mshikamano hakuna, hakuna cha maana. Kwa sababu management ikiwa pamoja ikishikana, kuna vitu vingi wanajadiliana, wanavifanya kwa maamuzi sahihi. Lakini unaona sasa hakuna hata maamuzi sahihi, viongozi wamepita huku, huyu yuko huku, huyu yuko huku, matatizo tupu yani.
Lakini amekuja kocha mkubwa kweli kweli, inawezekana akafanya mambo
Kocha amekuja, atafundisha, lakini mwisho wa picha wachezaji ndio hivyo. Kocha kweli amekuja mkubwa kweli na ana mataji makubwa
kubwa kweli kweli. Ya Super League mpiga Allah.
Sasa hapo yani kutokana na hali hii hapa inatakiwa yani atutoe hapa tulipokuwepo, lakini sioni wachezaji, yani wachezaji wanacheza chini ya kiwango sana. Hiyo wachezaji wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Leo wachezaji yani wamecheza chini ya kiwango sana.
Lakini Mmesawazisha dakika za jioni kabisa, mapema kabisa, mmecheza vizuri na kupata goli.
Ndio uzembe ulipoanzia hapo, kwa sababu tumecheza kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, tumekuja kipindi cha pili, yani muda wote unaacha watu unashambuliwa, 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 unategemea nini? Si lazima watu watapata matokeo.
Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza.
At least yeye kidogo ameonyesha kuonesha, lakini hata hivyo bado yeye mmoja peke yake hasaidii kitu.
Kwa mpira kama huu kwa kweli mimi naamini kwamba watu watakata tamaa kuja uwanjani kwa mtindo huu. Haiwezekani wewe unamtoa Che Malone. Unajua sasa Che Malone amefanya kazi kubwa pale, unamtoa Che Malone. Unamwacha nani huyu Mzamiru. Mzamiru muda wote unamwacha kabisa kwa toka dakika ya mwanzo mpaka ya tano mimi sijaona Mzamiru amefanya kazi. Umeona bwana? Yaani ni kitu ambacho kwa kweli viongozi wao na benchi la ufundi leo haijatutendea haki kabisa.
Lakini Simba ina kikosi kipana, unalalamika kutolewa kwa Che Malone peke yake inaweza kuwa shida nyewe kushindwa kupata alama tatu.
Na kwambia hivi, hebu tazama kwanza, baada ya kutoka Che Malone mpira tumeutafutaje sisi? Yaani tumechezewa mpira mpaka anarusha goli baada ya kutoka Che Malone. Yaani hakuna alichokifanya kocha baada ya kumtoa Che Malone. Unajua Saido hayuko mchezoni. Mzamiru Yassin pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuma roho sana sisi kama wana Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja kuisupport Simba yetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio wamefumba macho. Hivyo wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Wanatutaka nini hawa viongozi wetu? Wanataka kitu gani sisi?
Sako, unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuanzia nje. Leo hii unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio masababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani.
Anchiko.
Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu. Na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwapige nje ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli, huyu kweli ni kocha magolikipa. Mimi simwamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama alivyo malengo?
Ngumu, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali. Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, naambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Lakini nyinyi wazoefu huku mnasema.
Sisi ni wazoefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote. Hii nembo ya Simba ndio nzoefu lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala. Na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji anaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba ni kama vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa Simba.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja wasajili, hakuna wachezaji. Saido kashazeeka. Kuna wachezaji wengine watakuwa katwe panga waondoke kabisa, kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu ambao anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anaojituma kwenye timu. Timu ya Simba anaojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wenzetu angalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa wangefungwa hata goli 4 au 3. ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi na sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Limebaki jina tu, hakuna wachezaji pale. Hakuna wachezaji ambao wanajituma, useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kupata matokeo. Hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua. Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha. Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji kama hawafanyi vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana?
Nani unaona leo hajajituma wewe?
Wengi wachezaji wengi hawajajituma, aliyojituma nakwambia ni watu wawili. Watu Che Malone na Kibu Denis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma.